Ati nimesikia Uhuru Kenyatta akilalamika ati Ruto hajamsaidia na ya kwamba Ruto angeresign kama amsaidii. Wacha nikueleze Mr. President, wewe mwenyewe you mutilated our constitution illegally by assigning the duties that the constitution give to the deputy president to your sycophant called Matiang'i. That one we will revisit because you cannot mutilate the constitution using presidential order number 1 of 2018. If you felt uncomfortable working with the person who the people of Kenya delegated their sovereign power to, then the most honorable thing you will have done, Mr. President, was to resign in 2018, seek a fresh mandate with a new combination of yourself and your sycophant Matiang'i, badala ya kulalamika. Mr. President, William Ruto was elected by Kenyans, not appointed by you. Mr. President, Ruto was appointed by Kenyans, and it's only Kenyans who can disappoint him. Ruto was hired by Kenyans, and it's only Kenyans who can fire him, not you, Mr. Uhuru Kenyatta. And Mr. Uhuru Kenyatta, mimi nataka kukuuliza genuinely tu, Ruto ameshai kukosea nini? Ile lifestyle audit ulilete kwa sababu ya Ruto kumjaribu kumkejeli naibu wako. Wewe mwenyewe ulitutukana ukatuita takataka. Susan Kihika, Murkomen, Kindiki na wengine wote wamekuwa the whip in parliament simply because they are friends of your deputy president. Mr. President, you whip me from the National Cohesion and Equal Opportunities, pale ambao nilikuwa natafutia walemavu nafasi kwa sababu niko rafiki wa deputy president. Why should you punish 6.5 million Kenyans kwa sababu ya Sankok? Mr. President, ile currency ulibadilisha kwa sababu ile mganga alikudanganya akakuletea mshene ya kwamba Ruto ako na pesa na magunia anapeleka kanisa. Mr. President, ile kamata, kamata Friday yenye ulikuwa unashika marafiki wa naibu wa rais ni kwa sababu unachukia naibu wako, na wewe mwenyewe unakuja kusema ati hakukuja kukusaidia. Mr. President, ulituma DCI, ulitumia EACC, ulitumia vitengo vya serikali kujaribu kuhujumu kazi wa naibu wa rais na kujaribu kuhujumu marafiki wa naibu wa rais. What can you not do against your loyal deputy, Mr. President? Saa hizi hatunakuja kusema ati aresign. Aresign, wewe ndio ulimpatia kazi? Aresign, kwani is he your appointee? Mr. President, with due respect, it is only 90 days umalize kazi yako uende, na usikuje kutudanganya ati vita in Ukraine. Bei ya vitu katika nchi ya Kenya ilianza kupanda from 2018. Vita gani ilikuwa Ukraine 2018? Bei ya cooking oil ilikuwa 160 in 2018, saa hizi ni 360. Sasa mimi nataka kukuuliza, COVID ilikuwa in 2018? Wacha kudanganya Wakenya kwa sababu Wakenya wanajua ukweli ya kwamba wakati ulienda kulete President Bonoko mwenye alijiapisha na kucommit treason, tukakuwa na serikali mbili ambao yote mbili lazima ilipwe mshahara, serikali yako ambao ni legit na serikali ya Rais Bonoko Raila Odinga. Sasa hiyo ndio imeleta burden kwa Wakenya. Si utuambie ukweli, utuambie ukweli. BBI ulikuwa unaleta kwa sababu ulikuwa unataka Ruto, hiyo ndio imeleta burden kwa Wakenya. Ile kubadilisha currency, it was very expensive for Kenyans, na ni kwa sababu una target Ruto, hiyo ndio imeleta burden kwa Wakenya. Ile handshake ndio imeleta shida. Ile steering committee ya BBI ndio ilitumia pesa mingi, na ile kuimba reggae katika nchi ya Kenya kila pahali ndio imetumia pesa mingi ya taxpayers, na ndio imeleta hii kupanda kwa gharama ya maisha. Tuambiane ukweli, how can you punish 50 million Kenyans simply because hutaki naibu wa rais wako? Kama ungekuwa unamtaka 2017, you had a choice to choose another one ambao mtachaguliwa na yeye, na Wakenya labda wangawapatia hiyo mandate mkiwa na mwingine. Aliwapatia mandate kwa sababu mko na naibu wa rais. Let me tell you, you are conjoined twins. You will be separated on August 9, 2022, when yourself you will go to retirement as Azimio la Utapeli chairman, when the deputy president William Ruto will become the fifth president of Kenya na afanye ile kazi mingi Ya kuinua uchumi enye Kibaki alifanya wakati alikuwa rais, sio wakati alikuwa naibu wa rais. So Mr. President, tunakuonea mbali, tunakuheshimu as a president, but it's very difficult to respect you, Uhuru the person, Uhuru the businessman, Uhuru ambao ameua KQ, Uhuru ambao ameua KCC ndio ainue biashara yake ya Brookside, Uhuru ambao ndio ametumia 80 billion badala ya 50, 15 billion kujenga Nairobi Expressway, Uhuru ambao Standard Gauge Railway is three times the price kwa sababu ya wale marafiki yake na mabwenyenye wezi. Uhuru ambao KEMSA wameiba kila kitu, mask donation from Jack Mo wakaiba mpaka condom. Amuogopi Mungu, amuogopi dhambi. Uhuru the person ambao dada yake Christina Pratt ndiye anasimamia pesa ya walemavu na yeye sio mlemavu. Amuogopi Mungu, amuogopi dhambi. I find it difficult to respect you, Uhuru the person, but I can respect you as a president until 9 August 2022, when your immunity will end and will revisit your mutilation of the constitution illegally through Presidential Order number 1.